Nimekwambia mimi nakuja. Kuna sehemu nilipitia, si unajua wanawake mambo mengi. Ya, kuna sehemu kidogo nilipitia, ila usijali, nakuja sasa hivi. Sichelewi, nafika sasa hivi hapo. Sasa hivi tu. Ndio.
Wewe Rebeka, eh? Yaani unakaa huku unaanza kufanya vitu ambavyo havina maana kweli?
Kama vipi kwa mfano?
Rebeka. Hivi wewe umetoka kule unakuja huku unaongea na simu, eh? Kweli wewe unakuwa una akili sawa sawa kweli?
Ya, ninazo akili.
Ni nani ambaye unaongea naye kwenye simu?
Naongea na mama mdogo.
Mama mdogo?
Ya.
Yaani mama yako mdogo ana sauti ya kiume? Mama yako mdogo ana sauti ya kiume? Sina kuuliza wewe.
Nimekwambia naongea na mama mdogo.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie Rebeka. Mimi nina wivu. Mimi nina wivu. Alafu sitaki masiara kwenye mapenzi yangu. Si unanielewa? Sitaki kabisa masiara.
Sasa baby, unachofanya kitu gani? Unapigia kelele huko majirani watu wanasikia.
Haya, wakisikia. Yaani mimi nisizungumze mambo yangu baina mimi na wewe kwa sababu majirani. Mimi niogope majirani. Sikiliza nikwambie Rebeka. Utaniona mbaya muda wowote. Sijui unanielewa. Utaniona mbaya. Yaani haiwezekani wewe ukakaa unakuja unaongea na wanaume. Hiyo ni tabia gani na mtu unaishi na mwanaume? Unaongea na wanaume kweli? Wewe una akili?
Naongea na mama mdogo.
Mama yako mdogo ana sauti ya kiume?
Mimi baby, kelele zako nishachoka kila siku.
Unasema?
Ya. Kelele zako nimechoka kila siku, mwisho tutubwane masikio tu. Nimeshachoka kila siku.
Basi jirekebishe kama umechoka makelele yangu afu uone kama
Kama hutaki mimi naenda kwetu. Sijaua.
wewe sikiliza. Hebu sikiliza. Sikiliza. Acha masiara.
Sio masiala, mimi naondoka, utajua wewe mwenyewe, utabaki mwenyewe hapa nyumbani. Mimi sitaki na usinipigie simu.
Rebeka, Rebeka, wewe Rebeka.
Mimi niache.
Rebeka, hebu nisikilize Rebeka, Rebeka, hebu sikiliza basi Rebeka.
Mimi siwezi bwana.
Sasa unachonifanyia sio kizuri.
Mimi siwezi mambo hayo.
Sasa wewe ni
Mimi nimeshakwambia unanipatia majani wote wanasikia kila kitu kwa hapana.
sasa mimi sikufaidiki bwana. Leo karibu.
Ndio nataka kunyoosha hapo. Fika tu yani mimi nyumbani sina muda wa kuchelewa yani. Ya kufika tu leo nishajipanga. Sawa zangu faranga zangu nilikuja na mamtini wewe. Nikisema nimcheleweshe. Sasa kapigiwa simu afika pale akapigiwa simu na mjomba wake hapa anataka kuondoka. Sitaki ujinga na kufika tu pata mimi namaliza. Ila zangu.
Hey, magambo jamani.
Ah, Melina. Yaani umeniweka lakini ujue.
Niambie. Si unajua tena kazi mama nyumbani kanipa mwenzio.
Yaani kweli hata hivyo kweli.
Sio kumisi wenzio.
Ah, lakini Melina nikwambia za kitu. Yaani umependeza ujue. Eh? Yaani umevunja umeua.
Asante na baby. Si unajua ile hela niliyokuomba juzi ndio nimenunua ipamba.
We. Yaani ndio maana kupiga hivi vitu.
Na nimeenda kuchukua vitu namna hii.
Sasa sikiliza Melina. Unajua kwa sasa umefika muda mwafaka ujue. Umeelewa? Kwa sasa sisi tusipoteze muda. Yaani moja kwa moja tuanze nyumbani kwanza. Kwa Melina tukaongelea kule nyumbani, umeelewa? Tukaongelea nyumbani kila kitu kikakaa sawa. Lakini kule sultani wewe kule nyumbani.
Halo. Dah, kaka. Samahani kwa usumbufu ndugu yangu. Yaani nina matatizo na matatizo makubwa sana kaka, ndio maana nimekupigia hii simu. Unajua nini kaka? Mimi mke wangu leo ana siku ya tatu au ya nne kaka. Hapatikani kwenye simu na sijui wapi kaelekea. Kaka hajarudi nyumbani. Ah, unajua nini kaka? Yaani hapa ninavyohisi sasa mimi naweza nikafa hata kwa pressure, na ndio maana kupigia simu wewe, naomba uje unisaidie kwa sababu nahisi ili swala tutalijua mwanzo wake na mwisho wake kakaangu.
Mimi niko nyumbani kaka. Kiukweli ndugu yangu hata mimi sijui wapi ameelekea. Sawa kaka, nakusikia. Ndio. Kaka, na ndio maana nakuambia hivi, yani wewe njoo hapa nyumbani unisaidie hili swala ili mimi nijue sasa mwafaka wake ni upi. Mimi nipo hapa kaka. Yaani wewe kama unakuja mimi unanikuta hapa. Haya sawa. Sawa kaka. Haya haina shida. Matatizo haya. Naishi na mwanamke hujui kwao wapi, hujui ndugu yake yote, shida ndio hii. Sio atakuwa kaelekea wapi?
Dai kwa kweli wewe.
Sasa umesikia Magambo?
Melina. Mimi sidhani kufikisha mpaka nyumbani pale, nikifika tu pale, ukiingia ndani tu pale. Mimi nauli zangu na kuacha, nifikishe tu video narudi.
Magambo na wewe. Si panatosha, unajua tumetoka mbali. Afu mlango hatujafunga.
Na ndio ni kweli mlango uko wazi. Kweli na mimi nipaone eh.
Ah, baby na wewe. Rudia hapa hapa tu, hakuna shida.
Melina bana, sikiliza bana. Unajua wewe Melina bana, unajua mimi umenifurahisha sana. Eh?
Ndio, najua kwani hujaridhika ni kwa siku 3 zote kwako na wewe baby.
Ah, kikweli mwenyewe nimeridhika kwa kweli. Ah, sana. Namba nipo mimi mwepesi sana kwa kweli yani. Ya, umeniweza.
Nenda nyumbani sasa pale, alafu nikupikia pale chakula, nenda pale kinakupiga poa.
Eh, ndio ni kweli. Wewe usijali.
Ha.
Sasa kimi sana nikufikishe pale nyumbani, ikifika tu pale Melina. Hapo nyumbani kwenu mimi narudi, najua mpenzi wangu sanaishi hapa.
Nitakupeleka, usijali, wewe rudi sasa hivi. Siku nikija huku naondoka na wewe na kupeleka nyumbani, tunakaa pale na mama tunapiga story, unaongea kabisa na mama.
Wewe, kwa mimi nakaa na mama yako pale. Tuna kabisa tunaongea, mimi niko na mama mkwe pale.
Unaongea naye au utaki?
Ah, mimi kwani nikatae tena wewe.
Na mama kabisa yani.
Basi sawa sawa, mimi nimekubali. Kama ni hivyo, hiyo haina shida kabisa. Umeona?
Haina shida.
Ila msalimie mama. Mwambie kabisa, mwambie Magambo, mkwe wako yupo anamsalimia. Mwambie kabisa yani, eh?
Usijali.
Basi sawa Melina, wewe nenda, haina shida. Eh?
Usijali.
Basi utanipigia simu kama kawaida.
Sawa, kaka tunazidi kuongea.
Kama kawaida. Kila kitu sifurahisha yake.
Nikifanya kazi zangu nikishamaliza nakupigia hela, sio unaipigia pigia muda wote baby na wewe. Nakuaga pale na watu.
Na kwa sababu ndio kupigia sana.
Nyumbani kuna watu wengi sasa. Unajua malikizo haya wapo nyumbani wanasubiri subiri mambo ya Christmas, mwaka mpya.
Ni kweli kabisa.
Sio unanipigia pigia muda wote mpaka mimi nikutumia SMS piga, nitapiga sawa.
Basi sawa, haina shida. Mimi nakusikiliza wewe.
Usiwaze.
Yaani Melina ukiniambia tupiga muda huo huo.
Usiwaze, usije ukanichiti.
Hamna, siwezi.
Jamani baby na wewe.
Yaani kwa kweli.
Okay, poa. Umeenjoy eh?
Yes, sana yeah.
Usijali. Usijali, mimi nitakuja.
Yaani haina shida, yaani kwa kweli.
Sawa.
Mambo. Nakusalimia mambo dada. Eh? Unaitwa nani rafiki yangu? Eh. Jina lako nataka nijue jina lako unaitwa nani? Eh. Oh. Unaitwa Maua? Oh. Hongera, una jina zuri. Ah, hongera sana. Unaenda wapi? Nyumbani huko. Sawa. Kuwa na shida na namba yako. Mtoto mzuri kumbe bubu. Lakini naishi naye hivyo hivyo. Mbona kuna watu wanaishi na viziwi? Nitakuwa nakutumia message. Sawa? Sawa. Eh? Tafuta ili tuendelee kuchat mimi na wewe, sawa? Ah, sawa. Mtoto mzuri huyu jamani. Eh. Bomba kabisa. Nitahakikisha yule nimpate. Mbona watu hapo wanaishi na viziwi? Huyu anasikia kabisa huyu. Kuongea ndio shida. Ah, nitamsije kutana na bubu mzuri kama yule. Ah, mimi nakwambia lazima niishi naye. Haiwezekani. Kama watu wanaishi na viziwi, wanaishi na machizi, mimi niko yule mtoto. Ah, pale chini hapaongei. Pale ni viungo tu. Yaani sasa umepata vitunguu, nyanya, karoti. Yaani mimi lazima niishi naye kivyo vyote vile. Yaani nitapambana mpaka nimpate. Ah, sio kweli.
Sasa ndugu yangu, bora ulivyofika kwa sababu huyu mtu mimi sijajua yuko wapi. Alafu unaweza amini kwamba mimi naishi na mtu ambaye sijui kwao wapi, simjui babake, simjui mjomba wala shangazi. Unaliamini hilo?
Kwa hiyo sasa wewe ina maana unaishi naye, humjui mtu yoyote, humjui ndugu yake na hata kwao pajui sasa.
Sipajui, napajulia wapi? Sipajui kaka. Kwa hiyo nimekuita wewe ili uniambie mimi hapa, kwa sababu utaponipa maoni yako kidogo, kichwa changu kinaweza kikaa kwenye mstari na kikanyooka. Kaka, mtu kaondoka hapa siku ya tatu naenda siku ya nne, piga simu zake apokei, au santemu ndo hapatikani, au nikimtumia message hajibu.
Ndio.
Yaani ni tafalani tafalani.
Au amekuzimia.
Amenizimia kimapenzi au ni vipi?
Yaani ndio amekuzimia simu.
Ndio maana hapatikani. Yule kazima simu hapatikani. Kazima.
Kwani wewe mligombana?
Tugombane wapi? Ka ugomvi kadogo tu. Ndio kalikuwa soka ugomvi. Nilikuwa namuelekeza anaongea na simu na mtu nikamwambia huyo nani ndo kapandisha pressure na kwambia kaondoka mbio mbio. Yule mtoto anafanya hivyo kwa sababu mimi anajua kabisa mimi namzimikia, nampenda, namlavu.
Ndio, wewe sasa unampenda sana yule. Aha, sasa hapo nimejua sasa, umeona? Kumbe unampenda sana.
Na ngumu kumpenda.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria kitu kimoja, umeelewa bana? Tungempigia simu tukaongea naye kwamba aje ili tuzungumze naye kama kuna kaugomvi tukamalize.
Unaongea point 20. Yaani wewe katika point unaongea ni hiyo. Uende sasa hapa tumpigie apatikane, asipopatikana.
Sasa hapa napo sasa hiyo ndio shughuli sasa. Unajua sasa yawezekana au labda atakuwa amenani. Au labda amepata ajali. Eh?
Hicho mimi ndo kinachoniumiza kaka. Mtoto wa watu atakuwa wapi? Au atakuwa kapata matatizo gani? Unajua mimi kama ninavyokuambia naishi naye sijui wapi kwao. Sijui ndugu wala nani naishi naye tukibachinga.
Au labda nani simu haina chaji, labda imezimika chaji imeisha.
Sasa uko alipokuwa yeye simu haina chaji, hamna umeme. Siku tatu nenda nne hamna umeme kabisa.
Hiyo na ni kweli bana. Hiyo naongea ni kweli.
Haya mimi nashangaa hapo. Yaani sijajua yani mimi nifanye vipi hapa.
Sasa hapo.
Mimi nikakuita nataka kabisa nataka nijue kiundani mtoto mimi nitampata wapi au nitafanya kitu gani?
Sasa mimi nafikiria labda ambacho tungekifanya sasa hivi, umeona bana? Labda tuanze kuzunguka pita kwenye mahospitali tunaulizia, usi labda amepata matatizo lakini je tunamjua?
Naona simu.
Tungeenda kwenye mahospitali tukaulizia Tukaanza tukiuliza. Ndio huyo anakupigia. Ishi. Kumbe ni Karebeka.
No.
Napokea. Sasa unasikia sasa, unasikia. Subiri kwanza sikia. Wewe pokea. Mwambie hivi. Mwambie aje, si tupo hapa mimi na wewe. Aje tuzungumze, mwambie sasa.
Halo. Sikiliza kwanza. Kwanza wewe mimi umenikosea. Au sio? Umeondoka hapa kwangu hujaniambia umeenda wapi, afu sasa hivi unaniita majina ya kimapenzi ili urudi hapa nyumbani kinanu. Mimi sijapenda bwana. Ah, usiongee kama hivyo, usongee kama hivyo. Usongee kama hivyo. Unarudi? Ah, unakuja nyumbani?
Usimpokee sasa, usimpokee. Ongea taratibu. Mwongee vizuri yeye.
Unarudi? Ah, sasa kama unarudi, nipo hapa na rafiki yangu kwa sababu tulikuwa tunalizungumza hili swala lako ambalo la kutokuonekana nyumbani. Kwa hiyo kama unarudi haina shida, wewe njoo ili tuongee wote tukiwa watatu tuelewane. Eh? Utaki
Wewe mwambie aje tuongee.
sasa utaki kuonana na rafiki yangu kivipi wakati huyu ndio mtu ananipa mimi mawazo?
Kabisa kabisa.
Eh, huyu ndio ananieleza mimi vitu, ananiondoa stressing, stress.
Sana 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 sana.
Nani halo? Amekata.
Amekata simu. Sawa, sasa huyu anakuja. Tumsubiri hapa sasa, aje tuongee naye hapa hapa.
Sasa unajua hapo aliposema anakuja hapo sasa kuna vitu kaniwekea mimi kama mgomo.
Mko mwana wakati sasa hapa sisi tumekaa tunajadili swala hili. Kwa bahati nzuri Mungu sasa maana nikapiga simu. Anakuja. Yaani maji tukae hapa tuweke sawa tumalize.
Yaani alichokisema kwamba hataki akutane na rafiki yangu yoyote. Ye kuja anakuja ila hataki kumkuta rafiki yoyote kwenye nyumba hii. Sawa. Ndio hicho masharti.
Ish.
Amesema kama ataendelea kukuja, yani mimi ning'ang'anie hii unaoitaka wewe, yeye atafanyaje? Atarudi alipotoka. Sasa mimi kumpoteza wala siwezi kaka. Wewe mjomba, mimi ninachokuomba wewe ufanye safari, funga tu safari uende, mimi nitajua jinsi ya kufanya.
Sasa wewe umeleta nje kufanya nini sasa? Kama unanifukuza sasa hivi.
Mimi sikufukuzi, nakwambia uende kwa sababu yeye mchumba ndo kakataa. Sasa utamlazimisha.
Wewe umeniita umeniambia una matatizo na mchumba wako. Nije hapa tuongee tumalize. Sasa anakuja tumalize sasa sasa aje.
Sasa sitaki. Bwana sikiliza bwana mjomba, sikiliza bwana. Usinipande kichwani. Huyo anakuja mchumba wangu, mimi sio mchumba wako wewe baba. Usiniingilie katika maisha yangu. Kasema hataki ondoka.
Aha.
Aha, nini?
Sasa kumbe nimejua. Umesikia bana? Kumbe nimejua wewe kama mchumba wako unakapenda sana ndio maana anakuchanganya, umeelewa? Najua mtakuja kugombana, usiniite tena, usiniite. Umalize mwenyewe mambo yako, umesikia bana?
Nasema hivi, mimi bwana kaka, unasikia mjomba, unanipigia kelele. Alafu katika makelele ambayo siyapendi ni makelele yako wewe.
Aha.
Wewe una makelele sana. Toka nenda utoka mwa mwa nini?
Mimi ni makelele.
Una makelele sitaki sasa.
Sasa mimi ni makelele. Sawa, sawa, mimi naenda sawa.
Sasa utamlazimisha mchumba wangu.
Sawa, sawa, sawa. Utakuja kuona. Ukigombana nayo, usiniite tena.
Wewe usinitishe.
Usiniite.
Nenda bwana wewe.
Ndio nakwambia sasa.
Nenda usinitishe bwana.
Kwanza kusoka demu ni kamaraya tu.
Hasa cha kwako.
Kalikuwa kwa wanaume yako.
Ah.
Nakudanganya wewe. Wewe hujui.
Na ndio maana hataki kukuta marafiki mashosti kama yeye kamalaya. Wewe unakatakia nini? Ondoka. Angalia nyumba yako. Mtu akutaki. Unamtaka. Kaka umefeli.
We Diva wewe, uogope?
Niogope nini shoga yangu na wewe? Kila siku tu mimi nikija kwako unanipigia kelele tu, uogopi uogopi. Niogope nini shoga yangu na wewe?
Sisemei hivyo ndugu yangu, na sio kwamba nakuambia hivyo kwa ubaya rafiki yangu.
Bari.
Kitakuja kukuta kitu kizito. Dunia ya leo maradhi mengi, magonjwa mengi ndugu yangu.
Kama hey.
Eh? Kwa nini ufanye hivyo? Kwa nini usiwe na mtu mmoja tu?
Mi siwezi kuwa na mtu mmoja shoga yangu, niache uongo kabisa. Yaani Zubeda siwezi kuwa na mtu huyu mmoja tu peke yake. Maana huyo mtu sijaambiwa nikifa nitakufa naye, nitaondoka naye.
Alafu mbaya zaidi, huyu unamdanganya jina hili, huyu huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Kwa nini wafanyie hivyo?
Leo nikimdanganya yule naitwa Melina, yule kule nitamdanganya naitwa Maua shoga yangu. Sawa.
Kumbuka kuna maradhi Diva.
Maradhi
Watakuja kufanya kitu mbaya kijuana Diva.
tatizo, napenda tu na mwanaume mmoja ndani utataka babako. Babako ndo mmoja tu peke yake, kwa hiyo wengine wote takataka mbwa.
Diva, wewe mmoja anatosha Diva.
Mmoja kutosha wapi?
Sitaki mambo mengi.
Hauoni
Haja zangu zote nazitimiza Diva. Kaa na mmoja tu Diva.
hauoni mwenzi haja zako wapi? Hauoni mwenzio? Leo ninapamba hii, kesho pamba ile, kesho msukole pale. Akinipa yule naenda kule nachukua, akija huyu ananipa tena nachukua. Wewe tu kila siku utakaa hivyo hivyo. We Diva, we Diva, uogopi? Mimi siogopi shoga. Oho.
Diva, mimi nakushauri rafiki yangu, angalia mtu mmoja tu wa muhimu Diva.
Eh, mimi
Achana nao